Moderator kwa hii session, lakini pembeni yangu tunaye Mheshimiwa Bwana Saidi hapa, tunaye mchokoza mada wetu kakaangu hapa Jecha, lakini pembeni yangu pia ninaye babangu hapa Dr. Mohamed. Lengo la session hii ni kuangalia ni jinsi ripoti ya review ambayo ilifanywa ya kuhusiana na NGO policy ya mwaka 2009. Kama tunavyojua kwamba madhumuni ya kuwa na policy katika nchi ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na tunasema tunatengeneza mazingira mazuri ya kuweza kufikia au kuruhusu hali ya utekelezaji katika nchi, aidha katika sheria au taratibu nyingine. Kwa hiyo sera ni kama mwongozo wa kuweza kutufikisha pale ambapo tunapataka ili kuwa na maendeleo endelevu. Sasa mimi sio mzungumzaji wala sio msemaji. Nimeitwa hapa kwa ajili ya kusaidia kuendesha hili jopo. Namkaribisha kakaangu Jecha kuweza kutupa mawili matatu kuhusiana na hii review ambayo yeye ndo alihusika zaidi kuifanya, atupe nini ameona na nini kinahitajika kufanyika kwa faida yetu sote. Jecha, karibu.
Asalamu alaikum. Habari za mchana. Kwanza kabisa awali ya yote, okay.
Samahani kidogo kabla hujaanza, muda wetu ni dakika 30.
Awali ya yote, yeah, haina tabu.
Kama utaweza kuzitumia vizuri itakuwa vizuri zaidi.
Dakika 30 eh?
Yeah.
Okay, asante. Nadhani nitaweza ku deliver kwa mujibu wa given time frame. Jina langu naitwa Omar Jecha. Nafanya kazi the State University of Zanzibar. Naratibu mradi unaoitwa Enhancing Environmental Sustainability of Hotels. Ningependa kusema kwamba mwishoni mwa mwezi wa Novemba mwaka jana nilipewa kazi na ZanSASP kuangalia maeneo ambayo NGO policy ya Zanzibar yanaweza yakafanyiwa maboresho. Kwa maana hiyo tulifanya ile kazi kwa siku kama 8 hivi, na nimepewa hadudi za rejea zifuatazo. Moja ni kutafuta maoni kutoka kwa wadau wa civil society pamoja na wadau kutoka serikalini, kuangalia kutafuta michango yao ni maeneo yapi ambapo NGO policy ya Zanzibar yanaweza yakaboreshwa. Halafu vile vile kuangalia kama NGO policy yetu ya Zanzibar bado kama inafaa, kuangalia relevance ya NGO policy ya Zanzibar, halafu kuangalia mafanikio yaliyopatikana kwa miaka 10 ya uwepo wa sheria wa sera ya NGO policy, halafu vile vile kuangalia kama NGO policy ya Zanzibar imeweza kufikia malengo, sambamba na kuangalia mambo mengine ambayo yanaendana pamoja. Lakini mambo mengine ambayo nilitakiwa kuangalia ni kwamba tuliangalia kutafuta maoni kwa wadau, kuona kwamba je, ile legal framework, NGO legal framework ambayo ina support implementation ya NGO policy bado kama inafaa au kama haifai, kwa nini, pamoja na hadi rejea ya mwisho katika mchakato wa kufanya mikutano ya consultation, nilitakiwa niangalie vile vile namna ya kubuild public awareness kwa wadau ambao wanahusika na implementation ya NGO policy. Baada ya dibaji hiyo, niseme kwamba sera katika sekta yote ni mwongozo ambao unarahisisha sekta husika kuweza kutekeleza na kuratibu majukumu yake. Kwa maana hiyo, Zanzibar NGO policy kama tunavyoiona kwamba ina umri wa miaka 10 na ilipitishwa na baraza letu la wawakilishi Mwaka 2009 baada ya kukwama kwa miaka 6, kwa sababu ilikuwa ni sisi ndio tunaratibu, tunaona kwamba ilikwama baada ya miaka 6 imekwamuka, na imekwamuka kwa sababu ya juhudi za The Foundation for Civil Society pamoja na ANGOZA kutumia platform ya wajumbe wa Baraza la Wawakilishi kulobi, kufanya ushawishi pamoja na sheria ya ugatuzi wa madaraka mikoani. Nakumbuka kwa sababu mimi by then nilikuwa nikifanya kazi Foundation for Civil Society, kwa hivyo tumeona juhudi ambazo foundation wamezifanya kwa kushirikiana na ANGOZA na PACSO. Tumeweza kujenga mwamko kwenye wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, na haikuchukua muda, mwaka mmoja baadaye sera ilipitishwa. Kwa hivyo sasa tunazungumzia sera imekuwepo kwa muda wa miaka 10, lakini sema vile vile kwamba ni miaka 14 ambapo sera hii imekuwepo tokea kuwepo kwa ile Societies Act namba 6 ya mwaka 95. Kwa maana hiyo, kwa kuzingatia utangulizi huo, review hii ambayo zaidi ililenga kutafuta maoni ya wadau kutoka asasi za kiraia pamoja na wajumbe kutoka taasisi za kiserikali kuangalia kama NGO policy inafaa au la. Approach tuliotumia, tulifanya mikutano miwili ya consultation, mmoja ulifanyika Pemba, mmoja ulifanyika Unguja katika mwezi wa Novemba. Na yafuatayo ni muhtasari tu wa yale yaliyoonekana, na ningependa hapa nitaeleza mambo mafupi tu kwa sababu mnayo ripoti na peji 30, ripoti ambayo mtakaisoma. Hapa nitafanya presentation ya yale mambo muhimu yaliyoonekana. La kwanza kabisa, imeonekana kwamba maelezo yaliyo katika utangulizi kwenye introduction hayatoshelezi ile information ambazo ziko kwenye introductory part of the kwenye sera hii hapa NGO policy hatoshelezi kwa sababu hayakutosheleza haja ya kitafiti, na kwa sababu ilikuwa kuna umuhimu, kwa mfano kuangalia civil society za Zanzibar zimeimaji vipi, zimetokana vipi tokea kabla ya ukoloni na kipindi cha ukoloni na baada ya ukoloni. Na vile vile tumeona kwamba wadau wameona kwamba ile trend ukuaji wa asasi za kiraia kutoka kabla ya mapinduzi mpaka sasa hivi haikuelezwa. Halafu vile vile hali halisi ya sasa hivi ya asasi za kiraia haijaelezwa, ingawa ukipitia baadhi ya dondoo, baadhi ya taarifa za ANGOZA unaweza kupata angalau takwimu statistics za mpaka 2018 kulikuwa na asasi ngapi ambazo kwenye sera, kwenye hiyo ripoti tuliofanya consultation review imeeleza, inatoa baadhi ya takwimu. Kwa hivyo wadau wakapendekeza kwamba kuna haja ya serikali wakati itakapoifanyia review hiyo sera ianze kwanza na shughuli ya utafiti, ichimbue kabisa, iangalie emergency trend na current status of civil society organization in Zanzibar, ili introductory part of the sera iweze kujitosheleza. Jambo la pili ambalo wadau walipendekeza ni kwamba wamesema kwamba wamekubaliana na NGO definition iliyoelezwa kwenye sera katika ukurasa wa 3. Sina haja ya kuisoma hiyo definition, na ni matumaini yangu kwamba mmeshawahi kuipata sera, kuisoma, mnaielewa. Wamekubaliana wajumbe na definition iliyotumika katika kudefine NGO policy, sambamba vile vile na kukubaliana na zile characteristics that defines NGO, yale mambo ambayo ya msingi ambayo yanatumika, ambayo yanaeleza hasa NGO ni nini katika muktadha wa Zanzibar. Kwa hivyo wadau wamekubaliana kwamba, wamesema kwamba sera iendelee na kama ilivyo. Lakini jambo la msingi hapa naomba kutanabahisha, tulipokuwa tunajadili, tunatafuta mawazo kwa shiriki, jambo moja muhimu lilijitokeza, nalo ni kwamba wadau kwenye sera imeelezwa kwamba ukurasa wa 4 wa hii sera imeelezwa kwamba jumuiya za kiimani hazihusiki katika sera ya NGO. Narudia, jumuiya za kiimani, faith based organization, are not part of NGO. Kwa mujibu wa sera hii, sera haitambui NGO za kiimani zilizopo Zanzibar kama ni NGO, ingawa jumuiya hizo zinasajiliwa na Societies Act. Katika mijadala ya awali ilikuwa ni kazi kubwa sana, wadau wameshindana wakapiga kura, lakini bado hawakukubaliana. Baada ya kazi ngumu ndo mwisho wakasemaje kwamba wakapendekeza kwamba sera iendelee hivyo hivyo ilivyo, kuto kutambua faith based organization, kuto kuzitambua. Sorry, kidogo nime confuse hapa. Wakasema kwamba asasi za kiraia ziendelee, I mean ile sera chini ya ukurasa wa 4 iendelee kutoitambua NGO nini faith based organization kama ni asasi za kidini. Wakapendekeza kwamba kuna haja ya kuundwa kwa sheria mpya ambayo itaratibu uanzishwaji, uendelezaji na usimamizi wa jumuiya za kidini. Haidhuru wenzetu wa Tanzania bara kwa mfano, ukisoma NGO policy yao na mpaka Uganda wanatambua faith based organization as a non-governmental organization. Tofauti sisi tu hapa, sababu haijulikani. Kwa hivyo pengine mtaweza kuliona hilo na tukalijadili kwa mapana kabisa. Ishu nyingine iliyojitokeza ni swala la vision. Vision imo na imeelezwa vizuri. Kilichokosekana, wadau walisemaje kwamba NGO policy haina mission statement. Haina mission statement. Sasa katika mazungumzo wadau wakasuggest kwamba kuna haja ya sera ya NGO ambayo itakayofanyiwa marekebisho kuingiza mission statement. Kuingiza mission statement ni vitu vile ambavyo vinakwenda sambamba katika kuhakikisha kwamba sera inatekelezwa vizuri. Wakatoa hoja sababu ya kuingizwa mission statement kwenye sera itarahisisha kuja kuweka strategy, implementation strategy ya NGO policy ambayo itakayokuwa revised, na kwa kuzingatia kwamba wamesema wadau kwamba sera hii haina mkakati wa utekelezaji. The policy doesn't have implementation strategy in the first place. Kwa maana wakasema kwamba kuna haja ya sera itakayotekelezwa kwamba izingatie umuhimu wa kuweka mission statement ya sera. Wadau wakakubaliana kwamba malengo ya sera bado yako wazi, yote manane ambayo yanapatikana katika ukurasa wa 6 ni muhimu na relevant bado, hayana shaka, kwa hivyo yaendelee kama yalivyo. Halafu wakakubaliana kwamba policy statement zote zimo katika sera bado ni relevant, na kwa maana hiyo kuna haja ya kuendeleza kuyaachia kama yalivyo yaweze kuongoza shughuli ambazo zitatekelezwa katika sera. Kuna swala muhimu jingine la NGO Coordination Board, na chini ya NGO Coordination Board ni bodi ya uratibu wa NGO ya Zanzibar, imeelezwa chini ya kifungu namba 4.1.2 ambacho kimesema kwamba kutaundwa NGO Coordination Board ambayo itapewa mamlaka ya kisheria, itakuwa incorporated status. Lakini tumeona kwamba wadau wamesema kwamba hicho kitu hakuna, hakija kuwepo kwa miaka 10 toka kuanzishwa kwa sera ya taifa ya NGO. Hakuna bodi ya uratibu wa NGO. Lakini wenyewe wakasema wadau kwamba bado hiyo bodi yenyewe ni muhimu kuwepo ingawa haijakuwepo kiuhalisia. Wadau wakasuggest kwamba kuna haja chini ya kifungu hicho namba 1.3 kuja na hiyo bodi ambayo itakuwa na mamlaka ambayo itakuwa defined na muundo wake, mamlaka yake na kadhalika. Na sheria mpya ya NGO, ambayo itaundwa itadefine mamlaka na muundo na tenure of office, muda wa kukaa kwenye ofisi hiyo sera. Lakini swala linalokuja, hata hiyo NGO law Mpya haijaundwa. Hata narudia, hata hiyo new NGO law ya Zanzibar haijaundwa, na tutaona mbele kidogo tutaona kwamba mpaka sasa hivi tunatumia Societies Act namba 6 ya mwaka 95, lakini tumeona during review wadau wamesema kwamba hiyo policy haiendani na matakwa, I mean hiyo nini Societies Act haiendani na matakwa ya sera. Kwa hivyo wakapendekeza wadau kwamba kuna haja ya serikali kuchukua hatua za haraka, kuna haja ya serikali kuchukua hatua za haraka za kuunda kutayarisha new NGO law, ambapo wakati wa mikutano ya ushauri wadau wakasema kwamba kuna haja ya kumwita mwakilishi wa serikali kuja kutoa ufafanuzi, na tumefanya hivyo. Tumemwita mwanasheria kutoka tawala za mikoa, kwa sababu sasa hivi tumeambiwa kwamba NGO coordination imehamishwa kutoka Wizara ya Katiba na Utawala Bora na imehamishiwa Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Tena uamuzi wenyewe umekuwa under government gazetted. Sasa alipokuja akatoa ufafanuzi namna gani NGO coordination zimehamishwa kule na zimepelekwa kwenye tawala za mikoa, na kwa kweli wameshaanza mchakato wa kutayarisha new NGO law. Sasa hatujajua wamefikia wapi. Chini ya kipengele hichi wakasema kwamba participant recommended that katika muktadha wa NGO Coordination Board kwamba wakasema kwamba kuna haja ya hiyo NGO Coordination Board muundo wake ukawa wazi kabisa, ikajulikana hasa ni wajumbe wangapi. Hiyo kwanza bodi itakuwa formulated na wajumbe wangapi, wangapi watatoka kwenye NGO sector, na hao watakaotoka kwenye NGO sector watateuliwa na nani? Kukawa na masuala ya uchokozi. Je, watateuliwa na ANGOZA? Watateuliwa na PACSO? Au watateuliwa na chombo gani ambacho hakipo? Watateuliwa na NGO Council ambayo kimuundo wa sera ipo, lakini kiuhalisia Zanzibar NGO Council haipo. Probably hii ndio ingekuwa chombo thabiti cha kuchagua wajumbe ambao watafanya NGO Coordination Board. Lakini vile vile wakasema kwamba sheria idefine hiyo new NGO law ambayo haipo. Nafahamika jamani nikisema hivyo, hiyo new NGO law, sheria mpya ya NGO ambayo haipo, ingefafanua au ingempa mamlaka waziri anahusika masuala ya NGO kusema wajumbe wangapi atateua yeye mwenyewe waziri kwa mamlaka aliyopewa na sheria ya NGO ambayo haipo, sheria mpya ambayo inaendana na matakwa ya sera. Bado tunatumia Societies Act namba 6 na namba 6 ya mwaka 95. Kwa hivyo pamoja na mapendekezo mengine, wale wakasema kwamba the board should be independent, iwe huru, lakini vile vile katika kutekeleza majukumu yake kwamba board izingatie issues za checks and balance, halafu number of board members be clearly defined in the new NGO law. The policy should specify board members, nomination procedure, especially those from civil society. Na hapa niseme kwamba kwa sababu ya kukosekana kuna gap, eh? Kuna gap. Na ni ZANSASP wamechukua initiative mwaka nadhani 2012 walianza mchakato wa kuja na NGO draft bill. NGO draft bill ya ZANSASP walidevelop ZANSASP, nadhani alitengeneza mkurugenzi wa The Foundation for Civil Society sasa hivi Bwana Francis Kiwanga. Ukisoma ile NGO draft bill ambayo kwa mawazo yao ZANSASP wanaona kwamba ni bill ambayo hatimaye ingekuja kuwa sheria, ni sheria ya civil society. Ukisoma ile ni perfect, yani it meets the requirement of NGO policy ya Zanzibar, lakini bado ilikuwa kama ni juhudi za kutafuta baseline information za ZANSASP kujua labda Context, ile muktadha, ile legal framework ya Zanzibar ya NGO policy iwe vipi. Kwa maoni yangu mimi, kwa maoni yangu nilivyoipitia ile NGO, ile bill, NGO, ile society, ile NGO bill, but naita bill kwa sababu haijakuwa sheria. Sawa jamani, tupo pamoja? Ukisoma ile, na kama wenyewe ZANSAS wangeturuhusu baadaye labda tukashare na wengine, nadhani ingekuwa ni kitu kizuri, ambayo sheria hiyo ile bill yenyewe tayari tumeshare na ile Wizara ya Tawala za Mikoa. We have already shared that draft bill with the Ministry of Regional Administration ambao wanahusika na masuala ya kutayarisha hiyo sheria mpya ya serikali ya NGO. Lakini kuna swala hili la tofauti kati ya NGO Board, NGO Coordination Unit na NGO Council. Vile vile limeelezwa katika sera, lakini wadau wakasema kwamba sheria mpya inahitaji kuweka bayana tofauti za vyombo hivi vitatu: NGO Board, NGO Coordination Unit na NGO Council, vitu ambavyo bado havipo. Nikianza na mfano labda swala la NGO Coordination Unit. Kwa muda mrefu tumekuwa tukigundua, tumekuwa tukifahamu kwamba uratibu wa masuala ya NGO yalikuwa yanaratibiwa na Wizara ya Katiba na Utawala Bora, si ndio jamani? Uratibu, coordination ya NGO ilikuwa zinaratibiwa na nani, lakini sasa hivi kuna new arrangement zipo ambapo imehamishwa kama nilivyotangulia kusema, wanapewa jukumu hili rasmi ya Wizara ya Tawala za Mikoa. Ni kwamba kuna hiyo NGO policy state that there shall be NGO coordination unit located in the Ministry of NGO Coordination. However, such unit does not exist. Sasa hivi hiyo unit haipo jamani. Ni kwa maana hiyo sasa hivi tuseme kwamba coordination ya NGO haina baba, haina mama. Sawa jamani, kwa sababu tulitegemea kwamba kabla hawajafanya uhamisho rasmi bado Wizara ya Utawala, Wizara ya Katiba na Utawala Bora wangeendelea kufacilitate hiyo NGO coordination, lakini bado sawa, lakini wamepewa tawala za mikoa, lakini tawala za mikoa hajapewa rasmi. Sasa utakuta kwamba NGO coordination, masuala ya NGO sasa hivi wanahangaika wenyewe. Suala la usajili wa NGO, NGO registration yameelezwa chini ya sera hii kipengele namba 4 nukta 1 nukta 6, na anasema kwamba kutakuwa na sheria mpya ya NGO ambayo itasimamia masuala ya uratibu wa, sio masuala ya uratibu, masuala ya usajili wa NGO. Lakini uzoefu mpaka sasa hivi tunazungumza, experience inaonyesha kwamba usajili wa masuala ya NGO pamoja na vikundi vya hiari katika jamii yanafanywa na taasisi nyingine inayoitwa Business and Private Regulatory Authority, BPRA, ambayo hii taasisi hii iko chini ya usimamizi, chini ya Wizara ya Biashara. Na sote tutakumbuka, hata mimi pengine miaka 10 iliyopita nilikuwa nikifikiri kwamba Sheikh Abdallah Waziri yule, nilifikiri kwamba ni mwajiriwa wa Wizara ya Katiba na Utawala Bora. Kumbe Sheikh Abdallah ni mwajiriwa wa Wizara ya Biashara. Kwa hivyo NGO registration mpaka sasa hivi zinaendelea kufanywa na Wizara ya Biashara katika kitengo cha usajili wa majina na nembo za biashara, ambayo huyo ndio msajili wa serikali wa masuala mengi ya serikali. Na bahati mbaya, sio bahati nzuri, anaendelea kutumia Societies Act namba 6 huko huko aliko. Sasa kwa kuiona sintofahamu hiyo, wadau wakahimiza katika mikutano ya ushauri, wakahimiza kwamba kuna haja ya kuhamishwa usajili wa NGO kutoka Wizara ya Biashara chini ya kitengo cha Business and Private Regulatory Authority na kupelekwa kwenye tawala za mikoa ambao ndio wamepewa mamlaka mapya. Wakasema wadau kwamba wakipewa tawala za mikoa, kwa sababu tuliwauliza kuna faida na hasara zipi kama moja, uratibu na usajili ukabakia chini ya Wizara ya Katiba na Utawala Bora au ukahamishwa kwenye kitengo cha tawala za mikoa. Na hapa washiriki 40 walikuwa divided.
Waligawana kimaono na kimtazamo. Wapo waliosema kwamba ibaki hivi hivi ilivyo, iendelee kuwa under Ministry of Good Governance and Constitutional Affairs. Kuna wengine wakasema kwamba ikipelekwa wizara za mikoa kuna window of opportunity ya decentralization of administrative authority au ugatuzi utasaidia kurahisisha uratibu na usajili wa NGO. Sasa haijajulikana ni kwa kiasi gani ugatuzi, fursa ya ugatuzi itasaidia uratibu na usajili wa NGO. China kuna kipengele kimoja chengine kinasema harmonization of NGO laws. Tunaona kwamba sasa hivi kuna sheria mbili ambazo zinaratibu usajili na uendeshaji wa masuala ya NGO. Tuna Societies Act namba 6 ya mwaka 95, sote tunaielewa, na kuna sheria inayoratibu na kusajili wajumbe wa bodi ambao wanatumia Land Perpetual Decree ya 1954. Nikikosea na sheria tafadhalini munisahihishe. Wajumbe wetu wa bodi wa NGO katika kusajili ili wasajili wanatumia Land Perpetual Decree. Sasa wadau wakasema hiyo inasababisha inconveniences and inconsistencies kwa sababu ya dual wakasema kwamba kwa sababu ya kuwepo sheria mbili zinazokinzana kuna haja ya kuja na sheria moja, kama ni mapendekezo yao, recommendations zao. Walisema kwamba kuna haja ya sheria moja, na nikiquote moja ya comment za wadau, naomba nisome. Nikiquote moja ya sheria ya mdau, wakasema waka enforce haja ya kuharmonize, wakasema hivi, huyo mmoja akasema, "We need to have one stop center. We need to have one stop center that will not only register NGO and CBO, but will also coordinate NGO issues so that non-state actors can reduce registration fatigue, unnecessary delays, and get rid of rather very rigid registration formalities." Kwa maana hiyo wakasupport kwamba sheria mpya ya NGO ambayo itaundwa.
Mr. Jecha, samahani, tuna dakika 5 zaidi.
Dakika 5. Haya, okay. Kwa hivyo wakasuggest hivyo kwamba kuna sheria mpya moja ambayo itakayo support NGO registration ya ili ipate uhalali wa kisheria pamoja na kusupport uratibu wa masuala. Kipengele cha new NGO law kama tunavyoona kwamba kimetajwa katika sera, lakini uhalisia, narudia kusema kwamba hicho kipengele, hiyo sheria mpya haipo. Sheria mpya haipo. Ni mwaka wa 10 sasa hivi sera imesema tu kwamba kutakuwa na new NGO law, lakini bado haipo. Hatutaki kutafuta kwa nini haipo. Wadau wakazungumzia kipengele cha misamaha ya kodi kama kilivyoainishwa katika respective section. Wakasema kwamba miongozo ya misamaha ya kodi iwe wazi kama ni part of recommendation, lakini wakasema kwamba kuna haja ya sheria ya kodi ya Zanzibar, ya sheria ya kodi ambayo nadhani ni ya kama tunatumia muungano au ile ya Zanzibar, kuna haja hicho kipengele kwa wazi. Sasa assessment of the suitability of NGO policy, kwa ufupi kwamba tumeona kwamba vipengele vyote vya NGO policy vilivyomo bado vinafaa. Narudia, vipengele vyote vya NGO policy vilivyomo bado vinafaa. Kwa mfano NGO policy yenyewe as a concept ya NGO, malengo ya sera, matamko ya kisera, pamoja na institutional framework, pamoja na legal framework, pamoja na partnership arrangement, transparency and accountability, vipengele vyote 11 ambavyo vimo humu bado vinafaa, lakini shida ni kwamba havijatekelezwa, ile structure haijatekelezwa. Halafu wakasema kwamba tatizo ni kwamba ule operation ya NGO kwa sababu hakuna mtandao mzuri, huwezi ukauona utekelezaji wa NGO, is non observable. Halafu ndio maana wamekuja na recommendation nyingi ambazo nimezisoma hapo kabla. Kwa hivyo wakasema kwamba kuna haja ya kutekeleza, kuna haja ya kudevelop comprehensive Implementation strategy vile vile, sera mpya itakayoundwa iwe pamoja na mambo mengine, lakini kuna mkakati wa kuweza kutekeleza hiyo sera. Wakasema wadau kwamba wamefurahishwa na division of responsibilities za kitaasisi za serikali zote zilivyoelezwa chini ya kifungu namba 10 cha sera hii. Kuna majukumu ya kitaasisi ambayo yameelezwa. Kwa hivyo wadau wakakubaliana kwamba yale majukumu yaendelee kuwepo chini ya sheria au chini ya sera mpya ambayo itatekelezwa. Kuna kipengele cha CSO network, mitandao na miavuli. Wadau wamesema kwamba hicho kipengele ni muhimu, isipokuwa tu kwamba kinachokosekana sasa hivi kunakosekana mtandao wa kitaifa ambao unaunganisha members kutoka ANGOZA na PACSO ambao utakaotoa maslahi ya NGO kwa Zanzibar.
Tuna dakika 2 za kuwind up.
Asante. Kuhusu effectiveness ya NGO policy, wamesema kwamba effectiveness ya NGO policy kwa muktadha tuliosikia hakuna effectiveness, iko ndogo sana, mafanikio ni madogo sana chini ya utekelezaji wa sera ya NGO. Kwa nini? Kwa sababu miongoni mwa sababu kama nilivyoeleza, lakini nyingine ziko zifuatazo. NGO board that was required to be instituted haipo. NGO Coordination Unit ambayo ilikuwa chini ya Ministry of Good Governance sasa haina mwenyewe, haijajulikana hasa nani mwenyewe. Hizi tumeambiwa ni tawala za mikoa, lakini hawajapewa rasmi. Lakini vile vile kuna flimness and fragility, udhaifu wa NGO legal framework ambayo hii tunatumia Civil Act namba 6 ya mwaka 95 ambayo haiendani na requirement ya NGO policy ya mwaka 2009. Kwa sababu muda hakuna, lakini pamoja na hayo nilizungumzia kipengele cha mwisho kwenye key achievement ni kwamba pamoja na hayo kwamba kuna mafanikio yamepatikana, kwamba the existence of policy imeonyesha mwelekeo wa NGO, sera imeonyesha mwelekeo wa NGO uwe vipi, NGO sector. Halafu kuwepo kwa sera ya NGO kumesababisha kwamba kuna positive working relationship kati ya NGO sector na Zanzibar government na donor community. Imesaidia kwa kiasi fulani kuwepo na positive relationship. Halafu imeweza kucatalyze ile sense ya improving public accountability. NGO policy imekuwa ni chachu ya kukua kwa masuala ya uwajibikaji na utawala bora.
Asante sana, nafikiri washiriki wameelewa na
One moment, kuna kipengele muhimu naomba kidogo. Jamani, the last point ni kwamba sera ina vipengele 11, lakini through review na kuangalia hali inavyokwenda ya political situation in Tanzania, not only Zanzibar lakini Tanzania vile vile, na kuangalia hali ya donor community, tunaona kwamba kuna decline of donor fund na mambo mengine, na kuangalia masuala mengine kama nimesahau kidogo, lakini hapo pamoja na sera tumeona kwamba kuna mambo mengine matano new NGO policy itakayotayarishwa iweze kuyaingiza kwa ni additional input, additional requirement. Kwa mfano swala la NGO sustainability, uendelevu wa NGO, halafu organization capacity na masuala ya advocacy, kwa sababu tunaona kwamba under the current political situation hasa kwa Tanzania bara, swala la kufanya advocacy kwa NGO limekuwa ni gumu sana, ni gumu sana, limekuwa ni gumu sana kwa upande wetu wa Tanzania bara. Hapa kwetu Zanzibar swala la advocacy kidogo hatujajua hali itakuwa kwaje, lakini tumeweza kuliingiza. Halafu na swala la service delivery na promoting relation with the private sector. Kwa maana hiyo,
asante sana, mambo matano yametimia.
asante.
Nafikiri tumesikia mengi, sina kwa sababu ya muda sina haja ya kuyarudia ambayo kaka Jecha ameyazungumza, lakini tuwape nafasi wachangia mada waweze kutoa na wao maoni yao kuhusiana na swala zima la sera ya NGO.
Asante sana.
Sasa namkaribisha baba yangu hapa au kaka yangu Said Musa aweze kutoa na yeye mawili matatu ambayo Ametutayarishia kwa leo. Tunampa dakika 12 za upendeleo. Asante, karibu.
Assalamu alaikum. Asante mama mrekebishaji. Mimi naitwa Said Musa Mohamed, natoka idara ya utawala bora kama ilivyoelezwa. Nimepewa kazi hii ya kuzungumza kidogo haya yaliyotayarishwa hapa. Kwanza nianze kwa kutoa shukurani kwa wana NGO pamoja na wahisani kwa kufikiria swala la kufanya uchambuzi. Mimi wale wataalamu wa sera watakubaliana na mimi kwamba hapa tunafanya uchambuzi, policy analysis, kwa kulifikiria hilo kwa utaratibu wa sera. Hili ni lazima lifanyike. Unaweza kufanya mwanzoni, ukafanya katikati na mwisho. Kwa hivyo tunashukuru kwa hilo, kwa kuliona na kukusaidia serikali kuliona hilo. Sasa baada ya kutoa shukrani hizo, niende moja kwa moja kwenye mazungumzo, na nitaanza na swala zima la information au kwa maana ya taarifa muhimu pamoja na fasiri au fasili ya NGO iliyomo kwenye sera. Nakubaliana kabisa kwamba kuna haja ya kuweka maelezo kama ilivyopendekezwa, ikitiliwa mkazo suala la kufanya utafiti wa kina kuhusu hasa masuala ya NGO. Mbali na kuweka hiyo, kwanza tufanye utafiti wa kina kuhusu masuala ya NGO kwa Zanzibar. Halafu suala la hiyo fasiri yenyewe au fasiri ya NGO kuhusisha jumuiya za kiimani. Sina matatizo na mapendekezo yaliyotolewa, lakini wakati tukifanya hivi tuzingatie suala zima la dhana nzima ya dini katika jamii. Dini katika hali ya kawaida ni mfumo mzima wa maisha toka unaanza kuzaliwa mpaka siku yako ya mwisho. Ndani yake kuna mambo mengi. Sasa tukiiwacha, tukiiweka, tuangalie sana umuhimu au maumbile ya masuala ya dini. Na kwa sababu hiyo basi inabidi tuendelee sana kufanya majadiliano. Kama tukichukua mfano kama ilivyoelezwa hapo Uganda, Tanzania bara wanachukulia jumuiya za kidini kama ni NGO. Hebu tuende mbali zaidi. Hili swala la NGO Ulaya, hasa Uingereza, ilianza na taasisi za kidini, wenyewe wanaziita charity organization.